Awali yote tunasema tunashukuru Mungu kwamba tumesafiri salama kutoka Tanga baada ya mchezo wetu wa mwisho dhidi ya Coast na kupata matokeo ya sare ya bila kufungana. Tukarudi kwenye mji wetu, tumejiandaa na mchezo dhidi ya Simba hapo kesho. Ninaamini hauwezi kuwa mchezo rahisi, itakuwa mchezo mgumu tu kwa namna ya mahitaji ya timu zote mbili. Sisi tunahitaji kupata alama ili tuweze kubaki kwenye msimamo wa ligi kuu, na Simba wanahitaji kupata alama ili waendelee kubaki kupata nafasi ya pili. Lakini sisi kama JKT kwa namna ambavyo tumeitazama Simba kwa timu yao, ubora wao na uzuri wao kwa kiwango kikubwa, tunaamini Simba ni timu kubwa, ni timu ambayo ina uzuri kwenye maeneo yote, kuanzia kwenye ulinzi, midfielders mpaka attackers. Ni wachezaji ambao wamekomaa, wachezaji wakomavu katika mchezo wa mpira. Kwa sisi kama JKT tutaenda kuwaheshimu Simba kutokana na ugumu wa mchezo, tutawaheshimu, lakini kwa mahitaji tulionayo sisi katika mchezo wetu wa kesho ni kuhakikisha tunapata alama. Hivyo basi ni namna ambavyo tutaplani kuingia nao, kucheza nao Simba hapo kesho ili tuweze kupata alama na hatimaye tutimize malengo ya kibali cha timu katika ligi kuu.
Sawa. Swali lolote kwa mwalimu? Mwalimu, unaiangalia Simba ambayo umezungumza uhitaji wa alama kwa kila timu.
Ndio.
Umeangalia ubora wa Simba na umeangalia ubora wa timu yako. Kuna namna yoyote unapata shaka kuelekea mchezo wa kesho kutokana na timu zote mbili kuwa na uhitaji wa alama?
Mashaka hakuna isipokuwa tutaenda kuheshimu Simba kwa sababu naamini Simba wana nguvu sana upande wao wa pembeni, hasa kutoka kwenye fullback. Ukiangalia kwa Kapombe, Shabalala, ukija kwenye central defender wale wanavyocheza namna kuja kwenye viungo vyao. Kwa hiyo tunaamini Simba wana nguvu sana kwenye maeneo ya pembeni, hasa kutoka kwenye fullback mpaka juu kwao, kutokana na vijana walionao. Kwa sasa na damu changa chache, lakini pia wana watu wengi wenye uzoefu ambao tunaamini inabidi tucheze kwa heshima kubwa, kwa sababu ukifanya makosa kidogo tu wanaweza kukuadhibu na sisi hatuwezi kuadhibiwa. Ni kweli kama nilivyosema awali, Simba wana wachezaji wakomavu katika mchezo wa mpira. Kwa hiyo na sisi ni namna gani Simba wana nguvu upande wao kwa ubora walionao, naamini sisi tutaenda kucheza kwenye namna mbinu ambayo sisi itaweza kutupa alama katika mchezo wetu wa kesho. Kwa heshima kubwa ambayo tunawapa Simba kwa ukomavu wa wachezaji wao na mahitaji yao, na sisi tunahitaji kama wao wanavyohitaji. Sisi tunahitaji alama kubaki kwenye ligi kuu na wao wanahitaji alama kuendelea juu zaidi. Hivyo na sisi tunajua ni namna gani tutaweza kudhibiti na hatimaye tutimize malengo yetu katika mchezo wetu wa kesho dhidi ya Simba. Saba, hata sisi pia hatujapoteza michezo mingi iliyoisha hapa karibuni. Michezo yetu karibu takriban michezo mitatu minne hatujapoteza, lakini hatujapata ushindi wa alama tatu. Mimi naamini tunaweza kuendeleza mwendo wetu ule wa kutopoteza pointi katika michezo yote iliyosalia. Tuliweka malengo hayo ya kutopoteza michezo mitano ya mwisho, na ninaamini hilo linawezekana na ukihusika mchezo wa kesho dhidi ya Simba.
Tunashukuru kwanza mpaka dakika hii wachezaji wote tuko salama, tumerudi Tanga, tumefika salama, na leo ndi siku ya mwisho tu kwa ajili ya maandalizi kuelekea katika mchezo husika. Simba timu kubwa tunajua, na sisi kama wachezaji tuna uhitaji mkubwa zaidi katika nafasi yetu tuliyopo, sio sahihi, lazima tupate ushindi kesho ili tuweze kujihakikishia kubaki katika ligi. Kwa hiyo tunaingia katika mchezo wa kesho tukiwa tunajua nini kinatupeleka, tunachukua tahadhari zote kama alivyosema mwalimu, tumejiandaa vizuri, tuna nguvu ya kutosha, kwa hiyo tuko tayari kwa mchezo.
Nayo kutoka Tanga mpaka Dar es Salaam ni wachezaji wetu wote wako salama kabisa. Tulikuwa tunawakosa wachezaji wawili toka mchezo ulioisha. Mchezaji tunayemkosa ni Hassan Dilunga na Elia Asheli na Maka Edward mchezaji wa tatu ambaye aliendelea kufanya mazoezi mepesi, lakini wachezaji wote waliosalia wako salama tu. Ni namna gani ambavyo tutaweza kuwachagua watu 11 watakaowakilisha katika mchezo wetu wa kesho.
Sahihi katika kama ulivyosema ni sahihi, tuna changamoto katika sehemu hiyo, lakini ni kitu ambacho walimu wanakifanyia kazi mara kwa mara, na katika mechi tunapata nafasi nyingi kama mnavyoona, lakini ni utulivu tu ambao bado haujakaa vizuri. Na hii inatokea katika timu yoyote, unaweza ukatengeneza nafasi, hiyo ndo kazi ya mwalimu, lakini kuweka mpira kwenye nyavu ni kazi yetu sisi wachezaji. Kwa hiyo tumelichukulia kwa uzito pia hilo, na mpaka dakika hii hapa, na imani katika mchezo wa kesho nyavu zitafunguka.